Na pia naweza kusema nilitumia labda muda mrefu kuirelease na nini na vitu kama hivyo. So this time nikitaka kutoa album nataka kidogo albamu yangu niitoe katika mazingira fulani tofauti na nioneshe kweli ukuaji. So this time around nitakuwa tunaachia kazi project zangu moja moja, lakini back to back, hakuna kupumzika.
Ndio.
Yeah.
Hivi kwa wewe ulikuwa kwenye recording label, unajua kuna watu wanatafutaga bwana bwana nataka si unisaidie mtu anisimamie afanye nini afanye nini. Unamshauri nini kijana ambaye yuko bado wewe mwenyewe mwenyewe na mambo ya kwenye lebo haya? Kwa sababu kuna watu kama wamekuwa na picha tofauti sana kwenye lebo ujue.
Record label ni si kitu kibaya kakangu. Hata mimi mwenyewe pia kiweza kuwa safari yangu ingekuwa tofauti nisingepita Kings Music. Kwa hiyo record label si kitu kibaya, ila kinachojaribu kuwa ni wewe msanii kujiamini na unachokifanya. Kwa sababu kama ukiwa hauko sawa, hata ukipelekwa wapi hautofanya vile inavyotakiwa, unajua. So lazima wewe mwenyewe kwanza uwe noma. Yeah, kwa hiyo kama unajisi unataka kufika malengo fulani, hakikisha kwanza ile energy yako unaiweka kwenye kazi, ubunifu wako na nini, kwanza uwe
The way ambavyo game ya Bongo imeenda sasa hivi,
same fulani. Yeah.
wengi ambao mlikuwa mnafanya ile kuandikia watu mikwaju inaondoka. Wengi wenu sasa hivi pia hamtaki hiyo shughuli. Yaani ulikuwa unasikia bwana goma fulani limetoka mashine limeiti, kaandika Jay Melody, goma fulani mashine kali limeiti, kaandika Tommy Flavour, goma fulani sijui kaandika Mario.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa hivi mzee wangu goma yani kisikia ameandika yani, watu tu bwana tulikutana studio kanipa mstari mmoja. Mambo ya kusema sijui nikuandikie chuma nzima tuondoke. Watu sasa hivi hamtaki hizo. Shida ni nini? Mmeona mambo hayaendi kwa sababu kipindi hicho ilikuwa mikwaju inatoka mingi kakangu.
Yeah.
Kwa sababu mtu unakuwa ukikutana na Tommy anaweza kukubless mangoma matatu kaamsha nayo.
Yeah.
Sasa hivi mambo yamekuwa magumu kakangu. Kwa nini hamuandikii watu?
Si kama tuandikii. Tatizo kinaokuja ni kwamba hii ni kazi, hii ni biashara, na nafikiri kila binadamu au kila anayetafuta kila siku anataka kukua, najua kwenye kila anachokifanya. So mimi sikutaka kuwa mwandishi. Mwandishi imekuwa kama njia tu ya kuweza kunifikisha kule na nakotaka kufika, na sikuiplan, lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu na mimi nimeipokea kama baraka. Lakini mimi yani concept yangu kabisa kwenye career yangu mimi ni kuwa mwimbaji. So hata ilikuwa tu just matter of time.
Si ndio?
Yeah.
Sidhani kama tushai kuongea hili swala mimi na wewe kwa sababu it's been a while.
Yeah.
Kitambo kichizi since Vimani amesema hataki kujishughulisha tena na mambo ya muziki.
Yeah. Yeah.
Ila huenda labda huko mbeleni sisi kama Mahakama Kuu ya Burudani tutaendelea kutuma wanasheria wetu na watu kadhaa wakazungumze naye arejee kwenye muziki, kwa sababu sisi kama mahakama tunamdai vitu vingi sana.
Kabisa.
Yani na sio licha kumdai kwamba mimi naweza kusema Vanessa Mdee ndio msanii bora wa muda wote Tanzania.
Asa kwa upande wako.
Au kuna mtu anabisha?
Mimi
Hakuna.
Vanessa Mdee ndio msanii bora wa muda wote hapa Tanzania.
si neno. Si neno kaka. Si neno.
Yaani wengine ni wanafaa vizuri,
My point was
Yeah.
lakini Vanessa Mdee.
this.
Yeah, Vanessa Mdee no.
Wakati wewe ni kama kwa mimi nilivyokuwa naona, nilikuwa naona wewe ni mtu wake wa karibu sana, kwa sababu mlikuwa unaweza kama hivyo kuimba ngoma ya pamoja, mnafanya vitu hizi na hizi. Ile ngoma mlifanyaga wewe yeye pamoja na Maua Sama ilikuwa noma kichizi.
Yeah.
Ulishawahi kubahatika au labda kuzungumza naye since alivyosemaga labda hataki kujihusisha na mambo ya muziki? Ushawahi kubonga naye since kipindi hiyo ametoka Bongo kaamua kwenda kwa mchizi Rotimi kule kaka kule kule it's been a while kichizi. Wewe ushawahi kuzungumza naye lolote kuhusiana na mambo ya muziki?
Yeah. Hapana, kusema ukweli sijawahi kupata hiyo nafasi, lakini mimi naona naheshimu maamuzi yake, unajua, yeah, naheshimu maamuzi yake na maisha yake ambayo nafikiri kwa upande wake iko sawa na ana furaha, you understand, kwa sababu maisha haya tunaishi, mwisho wa siku tunaitafuta furaha. So ukipata just enjoy tu maisha na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama maamuzi yake yalikuwa ni kwa ajili ya kumpa amani, kumpa furaha, mimi niko sawa, lakini sikuwahi kuwasiliana naye tena.
Yeah.
Yeah.
Lakini wewe kwa maana yake wewe hamjawahi kuongega tena?
Tena kabisa kaka.
Namba unayo?
Hapana, kwa sasa hivi sina.
Alibadilisha?
Alibadilisha, na nafikiri si kwa mimi tu, ni kwa watu wengi nafikiri. Yeah, kwa watu wengi nafikiri kwa kipindi kile washikaji, marafiki wa kiume wengi ambao tulikuwa karibu na sister, nafikiri wengi tulikuwa kidogo tumekaa pembeni kwenye, yeah, lakini tunaheshimu pia, na mimi binafsi naheshimu sana tena.
Pembeni.
Yeah, yeah.
Ndio.
Alafu si mambo ya mahusiano lazima kidogo kuna watu wakati kidogo. Sasa mtu kapata uhusiano jipya tena mwanze kuna watu
Sheria zijiongeze kidogo.
Yeah.
messages akateleza bahati mbaya ika pop up iko na mkubwa Rotimi. Alafu mbona juzi analalamika watu wanasema mtoto wake rangi. Bwana mbona watu hamna ustaarabu bwana? Hebu acheni mambo hayo bwana.
Ah bwana, watu wanafika mbali.
Hadi mtoto tena unamshambulia. Tafadhali bwana.
Sepenga ulikuwa unaniambia African Boy bwana Juma Jux kaoa.
Ndio.
Diamond Platnumz kaoa.
Ndio.
King Kiba juzi kati ilikuwa ni birthday ya bibi wake, kamwekea pale one and only nini maelezo fulani mambo wife wa dunia.
Kapiga wife si nini nini.
Mkubwa kazi Barnaba Boy kaoa.
Hatari. Na kabadili dini kumalizia.
Konde Boy yuko anafukuzia mke sasa hivi, anasema anataka kuoa.
Huyo.
Mkubwa wewe anataka tukuja kusikia na kwenye pilika pilika watu tuje tule wali nini.
Wewe unajuaje?
Asi ndo nauliza kama ulifanya kimya kimya tujue.
Ipo siku tu kama utaona utakuja kukutana nayo basi ndio yenyewe. Naweza ikawa tayari.
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme upo kwenye ndoa.
Sasa mimi sijasema, mimi nakusikiliza wewe, unachoniuliza na nachokujibu.
Sasa nataka ushahidi kakaangu.
Wewe sasa wewe si mwenyewe uzuri upo.
Tupe moja tujue.
Wewe jijibu kichwani.
Kwa sababu kuna mtu hapa alikuja alikamwe kama wiki moja akasema si nini tumeona mambo jana.
Kaoa.
Kwa tujue bwana wewe tayari. Maana kwa bidada naye kauliza hapo kwenye Instagram ya East Africa TV hapo.
Anasemaje?
Kwani yuko single?
Haya.
Jimbo limechukuliwa lakini
Kaka ujasiri huo, naomba mkono tafadhali. Sio swala dogo ujue.
Kabisa kuongea kwa nini? Safi sana.
Jimbo limechukuliwa.
Safi sana.
jimbo
Safi sana.
Sepenga wewe vipi?
limechukuliwa.
Mimi bwana jimbo limechukuliwa. Wewe
Nani? Mimi nafikiri tena break.
au wewe unaganda?
Ni gani kama ni voice? Bado tunaenda break dakika 0, tukirudi mimi nitakuja kuambia jimbo
Subiri baraka za watu wenyewe.
Hizo rich style zote ni hit song unajua.
Si ndio?
Yeah.
Lakini kuna mtu anaweza anafanya show ana hit song moja tu. Lakini ana mikwaju kibao hapo, hapana.
Yeah.
Si ndio sasa?
Mimi au achachuke kidogo. Mimi si ndo zangu mimi. Jay nilishamwambiaga.
Umchachue.
Chachua kidogo mkubwa.
Umchachushe kidogo.
Chachua kidogo. Yani usipoe. Sasa hivi uko mwenyewe kila kitu.
Haina no.
Bwana naomba nikuulize kitu kimoja.
Yeah.
Wewe unajilinda kwa kutumia condoms?
Asante kakangu.
Yeah. Yeah.
Tuambizane mambo haya.
Yeah, muhimu sana.
Sikuonekana bwana kijana Vijana wanaisha kwa magono, kumbe vitu vinawezekanika hivi.
Mambo ya UTI besela.
Muhimu sana lakini sasa mimi unajua sio mtu wa sana.
Okay.
Yeah.
Basi sasa sisi kwa watu wengine ambao watu wa sana
Yeah.
Kwa heshima washikaji zangu niwaambia kwamba kwa sasa hivi vilio vya washikaji wetu wengi sana vimekuwa kwa sababu pia wanakutana na vijana.
tuwakumbushe na Kiss Condoms mkali wangu.
Vijana siku hizi wamechangamka pia. Siku hizi huu mchongo umekuwa sio kwa watoto wa kiume tu.
Sana.
Hata watoto wa kike siku hizi wana utaratibu wao kakaangu, wanakuja wanatuonja.
Ndio.
Watoto wa kike nao wanaenda hivyo sasa hivi wanatuonja.
Wanaiza sasa hivi. Hapo unajua.
Kwa wanangu sasa hivi tunavyoonjwa tunajitahidi tunakuwa na kondomu zetu za Kiss Condom. Mapema kuanzia buku tu, ukienda kwenye duka lolote sasa hivi kuanzia shilingi 1000 na kuendelea unapata kondomu yako ya Kiss Condom, unakuwa unalinda afya yako.
Ndio. Unalinda afya yako.
Na niwaambia kwamba inazuia mambo ya mimba, inazuia sijui mambo ya sijui mkishachubuana, sijui mambo ya VVU.
Hakika. Maradhi hayo.
Hapana kwetu huku, sijui unaelewa.
Ndio maana tunajilinda.
Kwa sisi ambao tunatumia Kiss Condom kwa sasa hivi kakaangu, mimi nifika hatua sasa tu nikitaka niwaonyeshe hapa, amchelee kuniibia kwenye search bwana, alituonesha hadi kwenye kimfuko cha huku.
Tafadhali, tafadhali. Sasa yule jamaa aliuliza mbona Sepenga azeki? Kiss Condoms. Inanisaidia sana.
Kumbe unajilinda vizuri.
Sana, sana.
Umejipata.
Sana.
Hiyo nachukua. Sasa hivi ndo nitakuwa naenda hivyo.
Sasa utaishi miaka mingi sana. Utaumwa magonjwa ajabu ajabu wewe.
Mwendo wa ngapi ngapi? Kwa unachukua zako package ya Kiss Condom, unavyopenda vile vipackage vyao pia unaweza kuweka mfukoni, kwenye kibegi. Kwa Mnyamwezi unakuwa na kibegi chako au kwenye
Kabisa.